Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Naitwa Sajile Mason Mwankina, mwenyekiti wa mtetezi wa mama mkoa wa Mbeya. Taasisi yetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa. Ni moja ya hatua kubwa pamoja na sapoti kubwa ambazo tunakuwa tunazipata kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Comrade Juma Zuberi Homera, pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Mbeya. Na leo niko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kwa wanachama pamoja na wapenzi mashabiki wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitia taasisi hii ndani ya mkoa wa Mbeya. Tunatarajia viongozi wote wa mkoa wa Mbeya siku ya tarehe 25 mwezi huu 2024 tutakuwa na kikao ambacho tutajadili ajenda mbalimbali. Kama mnavyofahamu, tumekuwa na msiba wa aliyekuwa Waziri Mkuu wa Tanzania hayati marehemu Edward Lowassa Ngoyai, Mungu amrehemu sehemu pema peponi, amen. Lakini niweze kuwataarifu ndugu viongozi, mabibi na mabwana, kwamba mtetezi wa mama tunakuja kivingine na tunakuja pamoja tukiwa na mpango kazi. Mpango kazi huo utaeleza ni namna gani tunafanya kazi kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa sita. Lakini tutajadili ajenda mbalimbali, kufahamu majukumu ya kila kiongozi na mipaka yake, lakini tutaenda kueleweshana kila kiongozi katika eneo lake na watu wake awafahamu, lakini tutajitahidi kujikita katika ajenda kuu ya kumsemea Mheshimiwa Rais na kumtetea dhidi ya wapinzani wanaopotosha jitihada ambazo amekuwa akizifanya usiku na mchana, hususani kwa mkoa wa Mbeya kwa kupitia wasaidizi wake ambao ni waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo tunakuja na mpango mkakati ambao kila mtu atasimama kwa nafasi yake, na tutajitahidi kupita mtaa kwa mtaa, maeneo ya starehe, taasisi za dini na taasisi za umma pamoja na sekta binafsi. Kwa hiyo tunakuja na mpango madhubuti wa kuhakikisha mkoa wa Mbeya amsha amsha ambayo tulikuwa nayo kipindi cha nyuma tunarudi upya. Niweze kusema tu shukrani za dhati ziende kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson. Amekuwa akitusapoti kwa mawazo na ushauri mpaka kufikia hapa. Taasisi imekuwa na watu wengi na imekuwa ikipendwa na watu wengi, na tunawakaribisha wananchi wote wenye mapenzi mema na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzia kwenye mitaa yao, kwenye kata zao na wilaya zao, wawe huru kuchukua picha za miradi mbalimbali kwa kushirikiana na maafisa watendaji wa kata pamoja na waheshimiwa wakurugenzi kuhakikisha wanaionesha miradi ambayo inafanyika huko. Lakini pia taasisi ya mtetezi wa mama tutahakikisha tunakwenda sambamba pamoja na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais, kwa maana ndio ambao wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaomba mtupokee waheshimiwa wabunge wa majimbo yote katika mkoa wa Mbeya, na tutashirikiana bila kuwa na hiana, kwa sababu kazi tunayoifanya ni moja, kuhakikisha Mheshimiwa Rais ifikapo 2025 anapata kura za kishindo hasa kwa mkoa wetu wa Mbeya. Na mshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kuzungumza hayo, niweze kuwakaribisha katika kikao cha siku ya Jumamosi. Tutakuwa na uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa Mbeya mjini tukijadiliana ajenda mbalimbali, lakini kuna viongozi wa kutoka wilaya mbalimbali na halmashauri tutawapokea kwa ajili ya kujadili mpango kazi wa pamoja na ni namna gani tunakwenda kushirikiana na viongozi au wasaidizi wa Mheshimiwa Rais ambao wanapatikana katika halmashauri pamoja na majimbo na wilaya zote ambazo zinazunguka mkoa wa Mbeya. Asante.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.